Jina linakusumbua, jina linakukoroga, niite tu Chicha.
Nami msikilizaji ni Jafet Kahindi Makana Kitu na furaha tele kuweza kumkaribisha rasmi Mauru Bwana Maka, mmoja ya wanasiasa wakongwe katika mkoa wa Pwani uliokuwa unajulikana zamani, lakini kwa hivi sasa yuko na ambition ya maeneo ya Tana River kule bwana. Mauru Bwana Maka, msikilizaji, amekwisha hatua rasmi na bila shaka utakuwa na fursa ya kuweza kumengage iwapo utakuwa na nafasi ya kutaka kumchallenge ama kumpongeza ama swali kwake, atakuwa anakujibu. Stay tuned.
Karibu sana.
Asante, nami naitwa Maur Abdalla Bwana Maka aka Matapu.
Aka?
Matapu.
Karibu
Matapu.
Kiongozi wa chama cha CDP, mharakati mkereketo wa siasa katika jimbo la Pwani na mfanyabiashara katika sekta, hususan saa hii nimejiingiza katika kilimo cha viwanda. Naam, upande Tana River.
Mauru Bwana Maka, kuna wakati ulikuwa on the limelight, lakini kwa sasa ni kana kwamba umeenda chini nyanjani. Umekuwa wapi Mauru Bwana Maka?
Si ati nimekuwa na wapi, bado nipo.
Amepotea.
Bwana we.
Hatujamuona sana.
Samaki anapofugwa hukua. Na kama ni maumbile yake ni nyangumi, usitarajie kumuona kila siku. Iko siku za kuja kupwea hivi akapata hewa alafu akaingia akazama akarudi huko, lakini uko baharini. Sio kipanda kihori chako pale unatarajia ndio ukakutana nyangumi, au ukienda hukumuona ukasema kwamba hayupo hapo.
Ni wewe ndo hujamuona.
Ni wewe hujamuona kwa sababu mazingira yake wewe labda hujayafikia, kwa hivyo huwezi kukutana naye. Naam.
Mauru, na umetaja jina la chama hapa ya kwamba unasimamia chama. Nakumbuka kwa mara ya ulikuwa katika amewahi kuwa katika vyama mbalimbali, chama cha Republic, kuna chama kimoja Chama cha Uzalendo, Chama cha Uzalendo.
Chama cha Uzalendo, zamani.
Ilikuwaje kuhusiana na chama cha Uzalendo hadi pale ulipo? What really happened kwa yule Mkenya ambaye amekuwa akikufuatilia Mauru?
Ndio, mimi ndio mwanzilishi wa chama cha Uzalendo, CCU, lakini ni chama ambacho kwamba tumekuwa nacho ama nimeenda nacho kwa muda mrefu, alafu bahati mbaya kikaathiriwa ni virus, kikaingia hali ya sintofahamu kutokamana na kwamba unajua vyama kwa mujibu wa sheria vinatambulikana kama ni taasisi za umma. Yani kiasi ya kwamba unapotengeneza chama lazima utakaribisha watu pasipo na ubaguzi aina yoyote.
Kweli.
Na mara nyingine kama hujakuwa mzoefu wa kudili na binadamu katika chama, unaalika kila umuonaye ana kifaa kile chama, kwa kuelewa kwamba ni kama anapoona mtu ana matatizo ama mpita njia ama mtu msafiri akiwa na shida, utatamani kwamba awacha nimsaidie huyu, ana shida atakuwa napo.
Ndio.
Alafu nakuta hivi vyama vyetu vyama vidogo mara nyingi, maanake vile huwa vinaitwa, hakuna chama kidogo anyway, lakini ikiwa hakina ushawishi mkubwa, mara nyingi tunakuwa tuko desperate ya kupata wagombea. Katika mazingira hayo unakaribisha kila mtu, na mara nyingi unakaribisha watu ambao kwamba kule walikotoka wametoka pahali wametalikiwa au wamefanya michujo wakashindwa, na lazima usike kwenye uchaguzi. Sasa unaishia kupokea makombo ya wanasiasa ambao kwamba wako wametoka vyama vingine. Sasa wanapokuja kwenye kile chama, wengine wanakuja ni matajiri kuliko, wengine wanakuja na utashi kuliko, wengine wanakuja na uzoefu, wengine wanakuja na ukiritimba ambao yani kupita kiasi, ushafahamu eh? Na allegiance yao hapa wanatumia tu kama cheti. Allegiance yao bado iko kule kule walikotoka. Sasa wakikukuta wewe na wenzako katika kile chama hamujakaa vizuri, au mna hali kidogo ya wasiwasi, hususan wakibahatika kuchaguliwa, hususan wakishabahatika kuchaguliwa na kila mwisho mwezi anapokea mita 1, na wewe hapo unajiita ndio mwenyekiti hapa, na saa nyingine senti zinakupiga chenga kwa siku, watakuvuruga.
Kwa hivyo ulivurugwa wewe.
Kwa hivyo mimi nikawa victim wa kuvurugwa. Sasa katika vurugu vurugu ile sivurugiki, lakini tunapigana, tunaenda makotini, tunaangushana. Maana na mimi nashukuru alhamdulillah, ukijana zako hizi na mimi utanipata na zangu hizo. Sasa mara ya kwanza mwaka 2017, baada nimekuwa nimeshift base yangu ya kisiasa kutoka Tana River, kutoka Mombasa kwenda Tana River. Mizozo hiyo ilinisumbua kwa sababu mwaka 2017 tulikuta tunashindana ni nani kiongozi wa hichi chama, baina ya mimi na yule mama ambaye nilikuwa nimempatia uongozi. Unajua tunatengeneza sheria ya chama.
Ambayo inakuwa kuna mwenyekiti, alafu kule kwa register wanakushurutisha chama chako lazima kiwe kina mtu ambaye anaitwa nani? Party leader. Sasa hali zile zinakuwa zinagongana. Mtu ukishampatia ni party leader na yeye amechaguliwa, sasa yuko kule bunge. Wewe na mwenyekiti wako, wewe hujachaguliwa huko kule bunge. Sasa unakuta sasa ina tilt ile balance of leadership ya kile chama.
Very true.
Sasa yule anaanza kujisikia ni chake kwa sababu ushamuita yeye ni nini? Ni party leader.
Party leader.
Sasa akija anataka uwe mwenyekiti kikaragosi wa kuidhinisha yale yake, licha kwamba wewe ndio umempokea ukamuhifadhi na mgeni njoo Au unajichongea kabisa.
Inakuwa mgeni njoo kujitongea. Ile
Ushafahamu eh? Na unanikumbusha Alikuwa aitwa nani yule mwalimu yule mwenye visikio ile ile hadithi umenikumbusha.
mgeni kumpokea.
Ushafahamu? So inakuwa mazingira kama hayo. So nilipokuwa tunashindana namna hiyo, makotini tukapelekana, tunaangushana, yule akiniangusha mimi namwangusha, akiniangusha namwangusha, mpaka imebidi mwaka 2000 tukabidi tufanye out of court settlement ambayo tulifanya wakati nomination time ya hii ya mchujo wa IEBC umefanyika. Sasa inabidi utoke na court order ya kwenda kushurutisha IEBC waweze kuwa clear, muweze kuhusika katika mchakato wa uchaguzi way baada ya ule wakati wa mchujo rasmi. So nilijikuta nimeenda kufanya kampeni kigombea wadhifa wa senator wa Tana River kwa kipindi cha wiki 3 tu. Kidogo ni kirambe kile kiti, lakini sikufanikiwa kujaza kibaba inavyostahiki kwa sababu nilikuwa nimekwazika sana, unajua. Alafu unakuta mkiwa na mazingira ya utesi ndani ya chama, wale mahasimu na maadui na washindani wengine huwa wana exploit mambo kama yale, wanahakikisha hapa mzamisheni huyo asitoke huko kotini, maana akishatoka tu huko kotini akipata muda huko atapita na sisi. So ikaenda hali sasa mwaka 2022 nikajikuta tena mazingira kama hayo hayo. Mara ya pili sasa imekuwa wametokezea mtu kutoka Ikulu, Mwaita, Somebody Maita yule alikuwa ni mkuu, alikuwa anafanya kazi katika State House, ni wakurugenzi hawa rais mstaafu Uhuru. Halafu na kutoka kwa yule yule mama ambaye kwa tunavurugana, wanataka kuvurugana kwa sababu chama kilikuwa kimekuwa maarufu upande ule, akaja kuingizwa kwenye chama tena kwa lazima. Sasa katika kuingizwa kwa lazima kwamba ana lazima agombee wadhifa wa ugavana Machakos, lakini akitumia hichi chama.
Oh. Chama.
So ikawa mimi ni lazima, kwa sababu watu wametoka Ikulu wanatuambia chama chetu kitainuka, kitakuwa na sifa, kitakuwa na senti. Hayo nikayakataa.
Ukaingia kwenye mtego. Ukayakataa.
Nikayakataa. Wakajaribu kunishawishi, oh, nitapewa pesa. Mimi nashukuru Mungu tangu nizaliwe mpaka siku ya leo sijawahi kuhongwa. Sasa nilikuwa nashangaa mtu utakujaje kunihonga na changu au nikuruhusu wewe ujigombee na chama chetu alafu mimi niwe subordinate wako kwa sababu umetoka Ikulu. Ah, kotini tena. Tukaenda kotini, tukapambana, tukapambana. Hiyo mara hiyo sasa nikalemewa kwa sababu baada ya kwenda kotini ile kesi ikawa subjected na delays. Delays zikapita kupita kiasi. Sasa hata waliokuwa wananiunga mkono mara ya pili ambao nilipokuwa nataka nilikuwa nisha declare azima ya kugombea wadhifa wa useneta. Nimefanya kampeni vizuri, watu wameitika, watu wamekubali. Mwishowe ikawa sasa wengine wananishawishi nijiuzulu kwa hicho chama niende kama independent, lakini kwa ile ukikumbuka certificate ya chama niko nao mimi, mwanzilishi wa chama ni mimi, mwenye kukiwezesha kifikra, kisera na kimaadili na kimikakati ni mimi.
Ni wewe.
Kwa kiasi kubwa cha ufadhili wa hicho chama tena vile vile bado ni mimi. Kukieneza katika Jamhuri ya Kenya ni mimi. Watu wangapi hapo umeona Kenya wakifungua vyama alafu wanasherehesha lugha ya Kiswahili hapa Kenya? Hata kurejesta chama kiite na jina Kiswahili hawataki. Maana watu wote wana kasumba ya uzungu, unaona? Mimi ndo nimefanya bidii nikajitahidi, kitu tu ilifika pahali nikakubali, hata mimi hii passion yangu ama hii yani hamu yangu kubwa ya kujenga hii fikra na kumsukumo wa uzalendo, nikaanza kushtukia hata huku Swahilini wenyewe kwenye chama cha Kiswahili hawakitaki.
Hapo hapo Maur Bwana Mwaka, umeweza kunigusa mahali kumoja. ORPP, Office of the Registrar of Political Parties, waliweza kutangaza kwamba parties ambazo zimeweza kusajiliwa ni 96. Lakini tukiangalia ndani ya pwani hatuna vyama. Shida iko wapi?
Vyama vipo. Vyama vya kwanza kusajiliwa Kenya. Sasa na wewe unanigusa kwingine.
Vyama ambavyo
Vyama nakwambia, kabla hata hatujapata uhuru, kabla hata watu wa bara hawajajua kuvaa suruali, hapa pwani vyama viko.
Ushafahamu eh? Tuanze na Coast People's Party, kilikuwa ni chama kabla hatujapata uhuru maarufu, ushafahamu eh?
Kweli?
Alafu kuna Shungwaya Freedom Party Lamu, ushafahamu eh? Shungwaya Freedom Party ni chama kipendekezo cha kupigania uhuru. Kabla ya bara hawajajua kuvaa suruali, hapa vyama vipo, ushafahamu?
Lakini hivi vyama leo hatuvijui.
Wapwani hawapendi chao, simple, tusisumbuane. Wapwani, ukija wewe ni mpwani na uzue jambo la kutatua tatizo la mpwani, wa kwanza kukutoroka huwa ni mpwani mwenzio.
Kwa hivyo shida wenyewe wa pwani ndio tuko nayo.
Mila na dasturi ya mpwani, hapendi chake, hampendi mwenziwe, na uiona haya hata kuunga mkono mwenzake. Maanake hata mimi kwenye chama cha Uzalendo waliotumiwa kunidhalilisha na kunipiga vita, yani kunidhoofisha ndani ya chama ambacho nimekibuni kitu komboe sisi, ni hawa hawa jamaa zangu ambao nimeingiza kwenye chama.
Kwa hivyo unasema siasa ya pwani ni simama utegwe.
Simama utegwe.
Ndio maradhi yao wa pwani. Hiyo ndio maradhi kabisa, hiyo ndio maradhi. Manake akina nani huyu chama kingine hata kabla uhuru hapa cha kutoka Malindi kikona huyu hii familia ya Waarabu walikuwa na chama hapa, alafu kimentoka jina Shungwaya Freedom Party. Kuna chama kilikuwa hapo Malindi kimentoka jina, nitakumbuka. Alafu kuna Coast People's Party kile cha marehemu Sheikh Abdullahi Nasir, ushafahamu eh?
Coast People Party.
Ndio hicho ndio chama kati ya vyama CPP vikienda kunegotiate mambo ya independence na mwambao wa Kenya, hivyo vyama vipo, ushafahamu eh?
CPP. Mwambao.
Lakini hata Sheikh Abdullahi Nasir huyo marehemu, Mwenyezi Mungu amweke kwenye wema peponi, ushafahamu eh? Alipokuwa ana negotiate ameenda kule kama delegates wa kurepresent hii mwambao, hizi siasa za hizo za mwambao tu. Alipokuwa yuko London, ushafahamu, Lancaster House kule, yuang'ang'ana, yuwatetea, sijui sisi mwambao hawa wabara wakija watatupita na sisi, sijui watatukalia, sijui watatunyang'anya. Perere, pe, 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 pe. Jamaa zake walikuwa kwa hapa washamwambia Jomo Kenyatta, huyo usimsikize, hatuko naye, tuko na wewe sisi Kenyatta. They had already betrayed him. Na hao hao ndio wengine They are on.
They are on.
Na wengine ndio walijifanya hapa sijui anatoa dhahabu, walimchangia, maanake hakupewa allowance ya kwenda kupanda ndege kwenda kule Uingereza kama wenzake delegates wa KADU na KANU. Ushaona, licha ya kwamba walitoa gharama kuhakikisha na yeye kwenye safari yupo.
Yupo.
Alipolandi tu kule wakarudi wakaenda kumwambia Jomo Kenyatta, tuko na wewe, hatuko naye yule. And that's why unaona mimi usikia watu wakizungumza story hapa sasa, sijui za mkataba, sijui ile mambo wa pwani, sijui vitu vingine vya upuzi, na unaangalia
Kwa hivyo umoja wa pwani hau.
huko ni unafiki, hiyo sahau, hakuna kitu kama hiyo. Halafu hapa pwani pia kuna janga lingine, jinamizi kuu kubwa ambalo linafanya vyama vinakuwa havina msukumo wala vinakuwa havina maana. Yaani ukisimama tu, kwa mfano leo mimi nimeanzisha chama, kwa sababu unaposema vyama vipo baada ya uhuru, pamekuja sasa tuko na shirikisho ama multi party, tuseme sasa kipindi cha karibu shirikisho party. Shirikisho party huwa kinaungwa mkono na season, ushafahamu eh? Waislamu wakiona secretary general hicho chama ni Muislamu mwenzao kidogo ajifanya tuko nao hawa, unaona eh? Wakiona kikibadilika officials akiwa ni Mkristo, Waislamu wanatoroka, kineni wale Wakristo ndio wanaunga mkono. KADU iko hapa, unaona eh? KADU nao maradhi ni hayo hayo.
KADU asili.
Hii KADU asili hii. Siasa za pwani, mimi nikisimama hivi, la kwanza watu watataka kujua huyu nani, ni mtoto wa kina nani, anatoka upande gani. Mimi nikishakuwa mimi ni Muislamu, hata niwe na fikira nzuri namna gani, wapwani wa misheni hawataki hicho chama, watakuhepa. Na ndivyo unaona kwa mfano palipokuwekwa na vyama vya kupigania uhuru hapa, angalia kwa mfano jimbo lote la katika hizi Taita Taveta hii. Taita Taveta wote waliunga mkono KANU, hawakuunga KADU. Ushaona eh?
Lakini Maur, tuko katika wakati ambako kwa hivi sasa tumekuwa na vyama hapa. Kulikuwa na chama kikijulikana kama chama cha Farasi kikiongozwa na Mheshimiwa Najib Balala RC.
Najib Balala RC.
Tukaja tukawa na chama cha KADU Asili. Tukaja tukawa na chama gani cha Pwani ambacho kilisemekana, yani tumekuwa na vyama karibu sita.
Chama cha Farasi.
Alafu Maur, tukaja chama kikubwa kikasemekana ni kwamba ni chama cha PAA. Of late chama cha PAA kimekunja jamvi, Maur Bwana Maka, kimejiunga na serikali. Wewe Pwani, wewe ni kana kwamba umesimama peke yako wewe again, because watu wote sasa wamejikunja.
Sitaki
ODM, chama cha PAA wamejiunga na chama cha tawala cha UDA.
UDA.
lazima
Wewe hiki chama chako utasurvive upepo wa serikali?
kwa nini sasa kwani serikali ni nini hii?
Chama chenye ufadhili.
Lazima uelewe, lazima uelewe.
Speaker amekunja chama chake.
Ngoja, lazima uelewe.
Ama hujafikiwa Mauru?
Kuna chama chombo ambayo ni dau la siasa ya mtu fulani, na kuna chama cha siasa ambacho ni chombo cha jumla ya watu. Mimi nimeunda chama mathalan, kwanza sisi nimejiuzulu, sasa nimetengeneza chama kipya, fikra kubwa, fikra pana, Cooperators Development Party, chama cha ushirika. Unaona? Na wala sitojiunga na mfumo, yani vile unavyokwenda, manake sina haja ya serikali ya bwerere ya serikali. Kwanza si mwizi, sijaibia mtu kitu. Na kazi ya siasa ama kazi ya kutaka kuwa kiongozi katika siasa ni kazi ya kujitolelea wenyewe. Ukiwa wananchi ukiwapa sera zako wakikushiba, watakupa ile kazi watumikie.
Ndio.
Hawakukushiba, hawana haja, basi huna haja ya kuliangoa. Sasa unaposema ati kwamba kuna mseto watu wa vyama, sijui paa, sijui farasi, farasi mwenyewe hapa si mwenyewe alikuwa ni Najib Balala.
Naam.
Karibu officials wote walikuwa ni wapwani kwenye kile chama. Walipata MCA mmoja Ukambani, hata walikuwa hawana habari. Kwa sababu unatengeneza chama, unaleta maofficials vikaragosi ambao kwamba utawatumia unavyotaka wewe, hawana maono, hawana malengo, ila tu ni chombo cha kukitumia wewe kwenda kunegotiate upate kazi katika mchakato mkubwa. Sasa chama kama vile hakiwezi kukua. Unaona? Na hivi vyama vinavyosajiliwa, hakuna chama kikubwa, hakuna chama kidogo. Vyote zinapewa cheti kimoja.
Kimoja.
Sasa ueledi wako, uzoefu wako, maono yako, utashi wako wa kuuza sera ya chama chako, ushafahamu ndio utaweza kuwezesha hichi chama kuinuka. Mimi sahi kwa mfano, ndugu Makanaki, naomba nikufahamishe kitu kimoja. Katika Jamhuri ya Kenya si lolote si chochote. Chama cha CDP nimekifikisha Turkana, sijawahi kukanyaga Turkana. Na kamati Turkana ya CDP sijawahi kukanyaga Turkana, na sijui kama nitafanikiwa kukanyaga hivi siku za karibu. Na kamati Mandera, sijawahi kukanyaga Mandera. Na kamati huko kwaitwaje kule Homa Bay, kwa kule ambako mnasema ni ngome ya ODM. Kwa nini mambo haya yanafanikiwa? Ni kwa sababu ya passion. Una fikra, una mikakati. Alafu sasa saa hii mambo ya utandawazi, mambo ya mtandao yamefanya hizi shughuli kuwa rahisi kiasi ya kwamba naweza nikafanya siasa kama Joe Biden, nikapiga mkutano nikiwa nyumbani kwangu na nikapiga rali, nikawaadresi watu wa Siaya, nikaondoka hapo nikiwa hapo hapo nyumbani kwangu, nikaadresi watu wa wapi, Murang'a, ikiwa kule ambako kunasemekana ati no go zone ni mlima, na huko huko pia nimefikisha huko, nina makamati baadhi ya kaunti ziko huko. Tunazungumza kuhusu nini? Kwa hivyo inategemea hichi chama umekiundia nini. Mwenzetu ama wenzetu hawa hapa waliunda chama ili kimsaidie yule kaka yetu aweze kunegotiate katika ule mchakato wa nani, wa mwenzie ambaye amepata mamlaka.
Serikali kuu.
Kwa sababu ingekuwa ni chama cha watu au kina malengo na watu, wacha hawa walengwa huku mchangani, wale officials wake tungeona pia, kwa sababu siko serikalini. He is the fourth most important leader in Kenya, si ndio speaker wa Senate? Kuanzia rais, naibu wa rais, tuende speaker wa bunge la taifa. Naam, nafikiri tulikuwa tumefikia hapa nukta hii ya chama cha PAA. Na nikaa na kufahamisha kwamba kuna kama vile nimetangulia kuambia kwamba kuna tofauti ya chama taasisi ya kisiasa na chama chombo cha mtu binafsi. Na ndio nakuta hususan baada ya yule ndugu yetu kupewa ule uspika wa Senate, hajajisumbua kurudi tena kufanya kusherehesha kile chama, kukijenga, kukaribisha watu, kufanya, maanake silo lake muhimu hilo. Lake la muhimu ni kuwa na chombo cha kwenda kunegotiate na kile alichokitaka amekipata, na baada ya kukipata hata wale officials ukaona wengi sasa wanakimbia hicho chama kwa sababu ukipata wewe na wewe ndio uko kwenye WhatsApp group ya rais, utashindwa wale jamaa zako wawili watatu kuombea, hata kama ni posting ya ambassador, hata kama ni posting ya chairman, sijui parastatal fulani, maanake serikali ni yenu, chama chako kiko katika mchakato wa serikali. Mvipi wewe wale wenzako ambao mmeshirikiana mkafanya mambo yakawa, wewe utawacha nje au usiwashughulikie kabisa, haingii akilini. Kwa hivyo hiyo yatosha kukuambia, kukutafsiria kwamba chama kile ni chombo, si taasisi. Chama taasisi ya kisiasa ni chama ambacho kwamba kimesajiliwa, kinajikakamua kujieneza kwa sera zake, maono yake, harakati zake, pasipo na kujali ukubwa ama udogo. Maanake hivi kama kwa mfano tumeanza hichi chama cha ushirika, bado maili matatu tu yakisimama hapo, hutakuja kuniambia vile unavyoniambia, utashtuka. Maanake hii ni fikra kubwa kuliko ya chama cha uzalendo.
Kwa hivi Mauru Bwana Maka, hivi leo Rais Dr. William Samoei Ruto akikwambia uje katika serikali tawala ya UDA, Utakataa?
Naweza kubali ama naweza kukataa, yategemea misingi ya kuitwa, ya kukaribishwa ni ipi. Unaona, eh? Kama mimi ni kiongozi wa chama, maanake mimi nimesajiliwa sasa ni rais wa Cooperators Development Party. Kama yeye ni rais wa jamhuri, mimi ni rais wa chama changu.
Sasa uitwe ya kwamba wewe sasa rais njoo.
Hawezi kuniita ile, lazima kuna sababu. Zile sababu ndio zitasababisha kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya kazi pamoja ama hakuna muhimu. Ni hivyo, ushafahamu. Na ujue pia kadri ya vile tunapanga kwenda kulaunch hichi chama, tuweza kuwa tukawa tuko na mgombea wetu wa urais, unaona, na ikifika pahali ya kwamba kulingana maono yetu yawe yataweza kuwa na uwiano na maono ya chama kama kile, tuwe tuna sababu inaweza kusababisha kwamba tunaweza tukafanya kazi pamoja. Ahlan, maana siasa lazima kuwe na mlango wa kufunga na kufungua. Si kisima ukiingizwa na zimo huko ndani. Unaona, na unakuta kwamba katika mazingira kama hayo kuna lazima kuwe na kitu kinaitwa flexibility. Flexibility ambayo kuna mambo unaweza ukashawishi serikali ukiwa ndani, ama kuna mambo unaweza kushawishi ama kuchochea katika serikali ukiwa umechochea ukiwa kivyenu. Ni kama vile kuna uwezo unakuta kama hizi harakati ama zagazaga za waasi huwa wanaanza watano wanaishia kuwa 10, unasikia wamefika 100, ghafla washafika 1000 na wanabwaga serikali. Kwa hivyo hata na siasa pia ni hivyo hivyo, mnaanza mkiwa na malengo kwamba huu mwaka 2027 tutahusika katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kuna uwezekano tusifanikiwe vile tunavyotarajia. Lakini hatulengi tu mwaka 2027, tunalenga ya kwamba tutazidi kujiimarisha ili mwaka 2032 tutakuwa tumeiva. Unaona, na tunachukua hatamu za uongozi. Kwa hivyo tunapofanya siasa kama hizi lazima uwe na kitu kinaitwa long term objectives. Kuna short term objectives, mid term objectives na long term objectives. Ukielewa kwamba leadership ni process, sio abracadabra. Na katika hali kama hiyo sasa ndio lazima tukubali kwamba labda hawa wameona kushirikiana na sisi kutokamana tuna maono fulani. Kwa mfano mimi nitawapatia au niulize na niulizie wasikilizaji watukufu wa idhaa watuambie, je, wanajua vyama vyenye ushawishi mkubwa katika ulimwengu huu? Unajua kuna vyama ambavyo ulimwengu huu si vikubwa kama vile vyama mashuhuri vinavyojulikaniwa kama kuwa ni kwa ukubwa wake. Kuna vyama vingine ni vidogo tu, lakini sera zake zinatumika katika huu ulimwengu. Na hivi ni vyama vya mazingira. Ukienda Uropa, bara Uropa, hivi vyama sampuli hivyo viko vingi sana, sijui green what, green nini, Green Party Germany, sijui Green Party Uingereza, Green Party Denmark, Norway, hizo hizo nchi. Wana vyama ambavyo vina watu ndani ya bunge, utakuta aghalabu mara nyingi ni baina ya wabunge 5, wakiwa wengi sana ni 20. Chama kimoja. Lakini sera zinazotolewa na kile chama ndizo sera zinashawishi na kuathiri maono ya mambo ya kimazingira, Umoja wa Mataifa. Hata huku kwetu ambao kuna vyama vya mazingira ambavyo havina influence yoyote, bado serikali zetu zinategemea sera zile zile zilizopikwa ni wale ili kuzizingatia kama ndio sera za kuhifadhi na kuimarisha nini mazingira. So power lazima uelewe. Kuna power unaweza kuexercise directly kwa sababu uko practically in power, una participate katika kuengage power na kufanya ile power iwe relevant kwa umma, you understand? Lakini vile vile tena kuna power ambayo kwamba unaweza ukai exercise bila kuwa pale katika center. Yani wewe unakuwa uko humu kando, lakini hiyo serikali kwa humu ndani inakwenda na gia yako kulingana na fikra yako kubwa. Ni idadi tu ya wanamgambo hujaweza kufanikiwa kupata nini kwa ukubwa, lakini sera zako ukizungumza mambo ya kiuchumi watu wote wanaambizana, lakini kusema kweli ile idea imetolewa na CDP, hiyo ndio idea mufti. Kwa hivyo lazima tukiapproach hizi siasa tuwe na hiyo focus.
Fikra. Umezungumza swala la sera, Maur, na ningependa kukuuliza hivyo kwamba tunapozungumzia swala la sera kuna dhana ama kama ndivyo hali ilivyo kwa ground ya kwamba wapwani wengi wanapendelea sera za chama cha ODM. Ndio maana ilifika mahali fulani ikasemekana eneo hili ni ngome ya ODM, ya kwamba wafuasi wengi wa pwani wanapenda sera za chama cha ODM kuliko chama chochote.
ODM sera yake ni
Hii sera Mauru bwana, kwa nini wapwani wapende sera za chama cha ODM?
Toa sera moja maarufu ya ODM.
Kwa sababu imefika mahali inasemekana kwamba hii ni ngome yao, Mauru bwana Maka. Ni kupenda sera ama ni kupenda kiongozi Mauru bwana Maka?
Shindikiza dhana hiyo.
Na kama wapwani wengi inasemekana wamependa chama cha ODM, wewe mpwani na chama chako hiki, huoni ya kwamba Umeanza kuanguka kabla ya kuanza safari, Mauru.
Wacha hata mambo ya kuanguka. Hichi chama hivi manake nimeanza na chama cha Uzalendo kikakosa ushawishi wa kisawasawa katika jimbo la Pwani. Hichi cha CDP nimekuja nao, wala sitaki hata kuungwa mkono Pwani. Yes, si kwa sababu sikutengeneza chama cha Wapwani, nimetengeneza chama cha Jamhuri ya Kenya na nalenga kushirikisha washirika.
Lakini si mtu huanzia kwao.
Hakuna hiyo kaa kwao, weka nayo.
Watu waanza nyumbani.
Hiyo yako ya nyumbani kaa nayo. Maana yake ni safari ishasafiri, nishaiona.
Sasa
Ushaona sasa nikienda na hiyo gea ndio kwanza naporomoka haswa, kwa sababu haya nendo kauliza hawa pwani, utafuta mmoja hapa ama saa hii mmoja apige simu hapa sasa nitampa 1000 aseme ana kadi ya membership ya shirikisho, apige simu tu challenge, aipige WhatsApp hapa sasa hivi, sijui mnasema mko live. Aseme bana, hii membership card yangu hapa ya chama cha shirikisho hapa, mimi nililipa mwenyewe membership card. Akituma hapa sasa hivi kabla kipindi cha nampa 1000. Hawanunui hata membership card ya chama chao. Ni wapwani hao, ushaona.
Wapwani hao.
Na kwa nini wako ODM? Hawako ODM kwa kupenda, wako ODM kwa sababu ya uoga. Wao wanaona hivi vyama vya mlima labda vina watu magwiji ambao kwamba wanawanyanyasa. Sasa wakawa wao wameenda kukimbilia kujificha kwenye ODM ili kutegemea ODM kwamba inaweza kunini kutushield kama wapwani, unaona, tupate mtetezi, sisi ni wanyonge, sisi twadhulumiwa, sisi twanyang'anywa. Na yule marehemu mwenda zake akawa ni mbroka mzuri sana wa hiyo feelings. Akija hapa anakuambia mimi ndio mtetezi wenu, lakini kila kitoka katadili yake yeye. Wapwani wabulia patupu, lakini wenyewe wanaridhika. Ushafahamu? Leo ukienda hapa hata Swahili Pot ifanye ile kura ya maoni, ile ambayo mnaweza mkafanya tu wenyewe opinion poll au Trump, utaanza kushtukia kwamba wapwani wengi washa transit wako kwenye chama cha serikali sasa.
Opinion poll.
Unaona? Kwa sababu gani? Yule ambaye yuko kwenye utawala sasa hii si Mkikuyu. So you have to understand those dynamics. Ushaona, yule ambaye kwenye utawala si nani? Si Mkikuyu. Siku akigeuka atakuwa ni Mkikuyu, atahama tena atakwenda opposing side, kwa sababu tuna hizo ethnic. Unajua hii Kenya pia siasa, mkoloni alitupiga akatupanga, kutukawa na vitu vinaitwa ethnocracy. Japokuwa tunajishuku tunafanya demokrasia, lakini tuko kwenye ethnocracy, kwa sababu hata uchaguzi wa kwanza wa 1960, wachaguzi uliofanywa kabla hujapata uhuru 1962, 1962 kabla hujapata nini uhuru, ule ambao ukachangia kwamba Jomo Kenyatta akachaguliwa kuwa prime minister. Kulikuwa kuna vyama vya ukabila Kenya. Kulikuwa kuna Pokomo Union Party, kulikuwa kuna Abaluya United, kulikuwa kuna Kamba People's Party, kulikuwa kuna Asian sijui nini Democratic Party, kulikuwa sijui kama Kalasinga Party, sijui the Nasha Party. Yani vilikuwa ni vyama ukabila kuruka. Unaona? Ukisikia ile Ngei ikiitwa sijui African People's Party, ile sijui APP ya Paul Ngei, original name yake ni Akamba People's Party, Luo Union, ushaona? Sasa walitujenga kwa misingi hiyo. Sasa ni kama vile ilipofupi wakati Moi alipokuja akasema akapiga marufuku, yani ile Gor Mahia majina yabadilishwe hizi ya football team.
Akatoa majina ya kikabila iwe na jina ambalo linakubalika na kila mtu.
Lakini mtindo ukabaki ule ule. Sasa siasa nao hivyo hivyo, ndio unaona kama saa hii unasikia kuna gwiji mmoja wa siasa za porojo anainuka anakuambia sisi mlima, sisi mlima tumepanga, sisi na anapiga kelele tu kwa sababu si mtu wa mlima ambaye yuko kwenye mamlaka. Pindi atakapokuwa amekalia mtu wa mlima kwenye mamlaka, ule uzalendo na wanaharakati mwingi unapotea. Ama hamukuona juzi tu Uhuru Kenyatta, labda alikuwa nyinyi ni wadogo, hamukuona Uhuru Kenyatta alikuwa hapa ni leader of opposition, hakumpinga Kibaki hata siku moja, hata kwa kumtumia, hata kwa kumwamkua pia hakumpinga. Kwa sababu gani? Anasema jamaa yake ndio kwenye nini? Kwenye kiti. Sasa tukiwa tunaenda na mazingira kama haya, unakuta yanaathiri maendeleo ya nchi kwa sababu uzalendo unakosekana. Miafaka ya watu kuelewana na kupanga maazimio ya maendeleo ya nchi yanakosekana. Yani ushirikiano ule ambao unatakikana waweze watu kushirikiana wa kifikra, wa kimikakati, kidasturi, kitarbia, ili kuweza kunyanyua nchi na kuwa na kasi katika maendeleo, pia nayo inafanya nini?
Lakini hayo yote yanaweza kubadilika.
Inakosekana.
Gen Z wamekuja na mwamko mpya.
Hawa majenzi ni warongo, hakuna mwamko ambao wako nao.
Tribeless.
Na hiyo ni story, hiyo porojo tu. Ni property ya watu yule.
Naam, Maur, kwa hivi sasa tatizo kubwa la ukanda wa pwani limekuwa, tumezungumzia masuala la umoja, umesema kwamba haliwezekani.
Hakuna kitu kama Gen Z.
Donda sugu hapa limekuwa swala la uskota, lakini katika siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameteua viongozi wa pwani ya kwamba nawapa nyinyi kama torch bearers kuweza kunisaidia kutatua swala hili la uskota katika maeneo ya pwani. His Excellency Governor Gideon Mung'aro, Amason Jeffah Kingi na Waziri wa Uchumi Samawati Ali Hassan Joho, ya kwamba wana spearhead kwa sababu wao ndio wanavaa kiatu cha pwani, wanajua pale kinapouma.
What?
Lakini swala la uskota laonekana bado ni donda sugu, Mauro, ya kwamba tumepatiwa viongozi ambao wanajua vizuri, dynamic ya kuweza kumaliza swala hili la uskota, lakini ni kana kwamba it's picking up on a very slow pace.
Naomba niulize swali moja, nishakuelewa. Yes. Lazima ni ngumu kwa sababu gani?
Tutafika mahali tumalize swala la uskota katika ukanda wa pwani? Why?
Kwa sababu hii ndio sababu moja. Wacha nikwambie kitu kimoja. Tangu mwaka 2064 mpaka leo, kila miaka 5 Kenya inaenda uchaguzini. Kweli urongo?
Kweli.
Kila baada ya miaka 5 wanachaguliwa wabunge, ndivyo sivyo?
Kweli.
Sasa hawa wabunge saa hii kwa jimbo la Pwani limefikisha nini? Tuseme jimbo la Pwani, eneo la Pwani kwa jumla lina wabunge wangapi katika lile bunge la taifa? Wako 37. Je, wanapochaguliwa 37, mandate yao wakienda kule huwa ni nini? Maanake wenzao wanapochaguliwa kutoka Nyanza wanaenda bunge kutetea maslahi yao ya msukari. Wewe unaona hata rais akija hapa, uwezi kusikia rais ametoa bilioni 1 ama bilioni 2 ya kuwezesha ukuaji ama uendelezaji wa kilimo cha mnazi. Huwezi kusikia. Kwa sababu hawa watu wetu hawaombi. Juzi ametoka Tana River huyo mheshimiwa rais. Gavana wetu badala ya kumwambia kuhusu kwamba Tana River kwa mfano, Tana River County tuna eka milioni 9,700,000. Kaunti nzima ya Tana River ni kubwa kuliko Rwanda na Burundi ikiwa imejumlishwa kwa pamoja, kaunti moja. Na tuna 5% ya peke yake Tana River nzima ndio ina hati miliki, 5%, asilimia 5. 95% haina hati miliki. Na haina hati miliki kwa sababu serikali haijawekeza budget ya kushurutisha kuwepo na registration ama ugavi wa kila watu wapatiwe nini? Wapewe umiliki ama wamilikishwe ardhi yao. Na ndio sababu ya kuundwa kwa serikali, ili nguvu na mamlaka ya serikali yatumike kuweze kutambua haki ya watu katika na rasilimali yao mchangani. Ushafahamu? Gavana wetu anakwenda kumwambia rais, mimi mwaka 2027 basi nitakuwa ni naibu wako wa rais. Hata rais anamwangalia tu anacheka. So how do you blame the national government ama una blame caliber ya watu ambao tuko nao katika uongozi? Yaani wewe kwanza huko chama cha UDA, hauko kwenye mchakato wa UDA, lakini rais amekuja kwako.
Kwa hivyo
Baada amekuja kwako, badala umwambie yale yanayohusu watu wako mchangani, maslahi yale muhimu, unaenda kumwambia yako wewe ya binafsi, eti wewe utakuwa ni naibu rais wa rais mwaka 2000.
ni ambition, ni ambition, ni maona.
Hatukatai, lakini ulipewa sasa kuwa ambitious, basi ukaingia chama chake na mapema asubuhi watu waone angaa uko huko ndani ndani, ndio mazungumzo yale ukizungumza mbele ya watu yanakuwa relevant.
It's good to be ambitious.
Wenzako rais huyo akitoka hapo amelandi Meru, wa Meru anamwambia sikiza bana, kilimo chetu cha marungi hapa kimetukalia vibaya sana, tunahitaji senti za serikali za kuweza kukiwezesha hichi kilimo, ndio tuweze kufikia masoko, ndio tuweze kuhifadhi, kuimarisha bla bla. Mara unasikia zimetolewa 2 billion, 3 billion za kuimarisha kilimo cha nini? Marungi. Marungi waliona watu wangapi Kenya hii?
Lakini labda akiwa naibu rais ndio atakuwa karibu zaidi kuweza kuongea na mheshimiwa rais.
Nonsense in capital letters. Unatakikana uadmit kwamba sisi tunapokutana na hawa watu ama tunapokutana na the powers that be, tuna advance yani interest ambazo ni petty, yani trivial, ambazo hazina malengo na manufaa ya watu wetu.
Sasa naomba turudi kwa hili swala.
Hapa ngoja, tuna Coconut Authority. Mimea, kuna mimea ambayo inamea, kuna minazi inamea Kisumu,
Nadra.
kuna minazi inamea Turkana, kuna minazi juzi hata niliona Wameru wamechukua mbegu za mnazi watakupanda kule kwao sasa mnazi.
La.
Na kuna whole Coconut Authority of Kenya. Yaani ni parastatal imeundwa kwa sababu ya kuboresha na kuimarisha ukuaji wa nini? Wa huu mnazi ambao kwamba ndio mti mmoja ni mti mama wa hili jimbo.
Minazi.
Mti ambao unatoa bidhaa zaidi ya 150. Mti ambao unaweza peke yake unaweza kubeba uchumi wa hili jimbo. Mti huo tu peke yake. Je, ushawasikia kwamba hawa wabunge na maseneta wetu na magavana wameenda kule kuprotest ama kupropagate ama kushurutisha serikali bana, hii Coconut Authority ipe pesa? Wacha hivyo, kuna CDA hapa, Coast Development Authority hapa. Kuna mtambo ametengeneza kule kwetu Tana River mkubwa sana wa nini, wa kuprocess maembe. CDA haina pesa, haipewi pesa na haiwezeshwi. Nani wa kuitetea hii CDA? Nani wa kumkumbusha rais amekuja hapa?
Wao ndo wanatekana wakikutana na Sebadia kuonekana wakipiga piga maselfie hapa kama watoto wa kike kwa wa kutengeneza TikTok. Ni kwenda pale kuambia bana, hii ni Regional Development Agency imetengenezwa jimbo la Pwani.
Lakini Mauro,
Nenda ukaangalia Kerio Valley Development Authority, nenda ukaangalia Nyanza Basin Development Authority.
kama hawapati pesa, how do they operate, Mauro? Na hawajajitokeza hadharani wakasema hatupati pesa. How?
Hawapati pesa zile ambazo zinatakana kuchochea yale maendeleo.
Una uhakika kwamba hawapati pesa we?
Hawana.
Kwa sababu wenyewe viongozi hawajajitokeza kwamba sisi hatuwezeshwi, hatuna senti.
Otherwise
Wao wenyewe officials ambao wameteuliwa kuwa machairman wa ile bodi.
Lazima uelewe kuna kiongozi, kuna watu wameajiriwa pale, wao wameajiriwa, the most wanachopata ni mshahara, lakini ile funding ya kuwezesha kuwa capacity build, ile purpose ya kutengeneza agency kama ile, unakuta zile pesa haziji. In the effect watanyama, kwa sababu wale hawana uwezo wa kufungua mdomo, wakifungua mdomo watafutwa. Sio kama unanielewa hapa. Wale ambao wamepewa mandate na wananchi kwamba wana uwezo wa kusema ndio wanatekana. Rais yeye, asante sana, umekuja katika jimbo la Pwani, tunakushukuru Mheshimiwa Rais, tunakupongeza ujio wako. Basi katika kuja yako, moja ya changamoto tuko nazo, shirika letu la maendeleo katika jimbo hili liko underfunded ama poorly funded. Tunaomba tafadhali ingiza senti hapo.
Tuna
Lakini kama chairman bado hajaongea na wabunge.
na leo in fact Mauro,
Anaongea hawashughuliki.
Manake yeye hajaweza kusema, chairman mwenyewe hajaitana press conference.
Ngoja wewe, ngoja, tunabishana nini?
Chairman wa Coast Development Authority hajaitana akasema kwamba mimi nalalamika hatupatiwi fedha za kutosha.
Unangoja chairman ataitisha press conference, yeye mwenyewe yuwapewa huo chairman tu, yani kwa wewe nenda ukazuia hapo, zuia zuia hapo. Ile ngoja.
Mauro bana, hapana.
Ngoja. Unataka kubishana nini?
Mauro, hiyo hapana. Swali ilikuwa ni baada ya viongozi watatu Mheshimiwa Rais kuamini ya kwamba nyinyi mnaweza kunisaidia kutatua swala kubwa la uskwota katika maeneo ya pwani.
Ni ukweli.
Ndugu zangu, His Excellency Gideon Maitha Mung'aro, gavana wa Kilifi, waziri wa uchumi samawati Ali Hassan Joho na seneta wa bunge la seneti Amason Jeffah Kingi, nyinyi mnaweza kunisaidia kutatua swala la donda sugu. Ndio nikasema je, huenda tukapata nuru gizani baada ya viongozi wetu wenyewe.
Hawataweza kumsaidia kwa sababu, thank you very much, tuna wizara ya ardhi.
Kwa nini?
Kazi ya wizara ya ardhi kwa mujibu wa sheria nini? Si ni kupita huko na kutambua na kupokea maombi ya uwezeshaji wa umilikishaji watu ardhi? Si ni kuwafuata watu? Kwa mfano mimi niko na kipande changu niandikie registrar hapa, hata hatutaki, hata huna haja ya waziri. Kama ile ministry ina function vile inavyotakikaniwa kwa mujibu wa kisheria, yeye Mheshimiwa Rais hana haja ya Mung'aro wala hana haja ya Waziri Joho wala hana speaker, kwa sababu ile department ya ardhi ya land administration, ya land registration inatakikana iwe inapita huko na kwenda kukagua umiliki wa ardhi kwa hali gani nini na kutu. Kwa nini tuko na tume ya NLC? Kwa nini watu wanalipwa mshahara pale NLC? Wao si ndio wanafanya historical injustices? Kwa nini usimwambie yule chairman wa NLC, pita pita huko jimbo la Pwani, hakikisha wale watu ambao wanatambulikana kama ni masquatter, establish squatter wao na ukweli ama ni urongo. Maana pia tuna wale nini, tuna waombolezaji wa kulipwa siku hizi, professional squatter, wale ambao wanalipwa squat kwenye mashamba ya watu. Unaona? Je, katika jimbo la Pwani tuna upungufu wa ardhi? Ardhi ya jimbo la Pwani ni kubwa, ni nyingi hata kuliko wapwani wenyewe mpaka sasa. Lakini tatizo kubwa tuko nalo, kuna kitu kinaitwa rural urban migration. Watu wote wanakuja sasa watu wote wamehama, wametoka huko Kaloleni, wametoka sijui huko Ganze, wametoka Tana River, sote tumekuja tumejimimina hapa ndani ya Kisauni mathalan. Unaona? Paka makaburi yenyewe tumeyachukua hapa. Kisha na maana pia hatutaki kwenda kulipa, kukaa kwenye nyumba ambayo unalipa rent, unataka pale unakaa kibwerere bwerere. Mwisho mara nyingi unakuta hata pale umekaa ni shamba la mtu. Likikaa shamba la mtu unasema sasa, hii shamba lazima ndio tupewe. Na ukishapewa iwauzwe, iwahama, yenda habia vamia shamba lingine. Hilo tatizo la squat utalitatua wewe leo? Hautaweza kulitatua. Hemu turudini huko Mariakani, huko Bamba, wapi huko ndani huko, nenda tukaganyie watu kwa eka 10 10, 20 20. Ukimpa sasa hivi atafuta muhindi wa kununua title. Sasa hivi tafuta Mwarabu, tafuta tajiri bwana, tafuta Msomali, tafutieni tajiri hapa iwauza. You will never solve this problem. Kwa hivyo ukiwa unasema kitu kinachotakikana ni kwamba for the president to succeed katika program hiyo ni kuwa tough na waziri wa ardhi. Si umeweka waziri wa ardhi? Kazi yake ni nini? Si ako na PS? Si ako na the whole department mpaka huko mashinani? Si uko nao National Land Commission? National Land Commission ilitengenezwa kazi yake nini? Si kwenda kukagua na kuteua hayo matatizo yote ambayo yamekuwekwa ya kihistoria, ya kijamii na hali kadhalika, na kwenda kuwatatua. Why do you have to bring two other three other politician hapa? Hiyo ni public relations. Haujatatua hilo tatizo.
Msikilizaji, tuko live.
Pili.
Tuko live, unaweza kupiga simu kupitia nambari ya simu ya 0732917917. Maoni yako ni yepi? Mauru Bwana Maka hapa anasema kwamba ile hatua ambayo Mheshimiwa Rais amechukua kuweza kuteua viongozi watatu wa pwani wakongwe kuweza kukabili suala la uskota ambalo limekuwa donda sugu halitomalizika na hao. Maoni yako ni yepi?
Halo. Swahilipotfm, halo.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mauru Bwana Maka,
Naam.
rafiki yangu, hata hao unawaita Waarabu, Wahindi, Wasomali, willing buyer, willing seller, hawakuwalazimisha hao Wamakota pa kusema kwamba wanauza mashamba yao. Hakuna aliyelazimishwa kuuza shamba lake, bali waliuza kwa ridhaa na waliuza kwa matakwa yao na waliuza kutokana kwamba viongozi wao wametembea, hawakuwaelimisha, hawaka manufaa ya zile ardhi. Na hiyo jambo la pwani ni jambo la kawaida, hata kwa Kilamu mambo yaliyotendeka ni hayo hayo. Lakini mimi nasema hivi, ndugu yangu Bwana Maka, kila inapofika wakati wa election, sisi wa pwani siasa zetu twapigiwa za ardhi kila wakati wa election, si leo bwana. Kumbuka hata wakati wa mgogo wetu Kaisha Maidha alipiga siasa hizo hizo pia, Maboza alipiga siasa hizo hizo. Kwa hivyo hizi siasa za kila wakati wa election ndio tunaitwa siasa za ardhi. Mpaka lini sisi viongozi wetu watatoka watasema kwamba is enough enough, kuchochea, kuhamasisha watu kwa hizi ardhi? Kama ni ardhi, watu wapewe ardhi, wapimie ardhi zao. Kwanza mimi naomba sana Bwana Maka ufikirie sana ardhi za Mshomoroni, ardhi za Jomvu. Hizi ardhi watu wamekaa pale miaka na vikaka, kutoka mababu zao walikuwa pale, lakini hakuna sera mwafaka wa ardhi. Hii sera itakuja wakati wa siasa, na wakati wa siasa ikiisha, naye sera ya ardhi ikiisha. Salamu alaikum.
Asante Profesa.
Asante sana Profesa. Tuko live 0732917917. Maoni yako ni yepi? Kuna wakati Mheshimiwa Rais aliweza kuteua viongozi watatu wa pwani wa kongwe, His Excellency Governor Gideon Maitha Mung'aro, Spika wa Bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi na Waziri wa Uchumi Samawati Ali Hassan Joho, ili kwa sababu wanajua vyema tatizo la pwani ya kwamba swala la uskota limekuwa donda sugu, waweze kulitatua swala hili. Mauru Bwana Maka anasema ya kwamba hiyo itagonga mwamba, hawataweza kufanikiwa. Maoni yako ni yapi? Tuko live
Hapo hapo. Swahilipotfm, halo. Swahilipotfm, halo. Ameweza kutoka.
0732917917. Maoni yako ni yepi? Tuko na viongozi watatu ambao walimeweza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kukabili swala la uskota.
Swahilipotfm, halo.
Makanaki.
Hey!
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ndugu yangu Mauru Bwana Maka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Maka, aliyewaroga nyinyi viongozi ni nani?
Nasikia alikufa.
Basi kama alikufa hamtoboki, kwa sababu kama rais wa Japan kila akija iwaidi swala la ardhi mpaka tuende kwa election ya ardhi ni vile vile, wao wakizunguka two term, three term. Sasa Bwana Maka, mimi naona ile zunguko na leo utakinalo, kwa nini tusizunguliwe? Pili, ndugu yangu Bwana Maka, haya bwana, nikimnukuu Amason Jeffah Kingi asema serikali imetufanyia imeweka miradi mingi sana Mombasa, Tana River.
Bro.
Hii ni haki yetu ama tulimlazimisha rais? Na mimi miradi Bwana Maka sioni, mimi sioni. Leo hata ile asilimia 75 ndani ya pwani hii, ndugu yangu Bwana Maka, hakuna. Leo wenyeji watakwenda ishi baharini. Bwana, yaani watu wanaletwa wengi katika mji huu, wenyeji hakuna. La mwisho nikimalizia Bwana Maka, najua hapo nataka kukutia uchungu zaidi Bwana Maka. Hizi pesa ambazo zinaletwa katika hizi kaunti huwa zinataka zifaidishe wenyeji Katika Coast General waliopata hivyo wale watu wakuja wenyeji mwakata kama kusika kwa sababu kesho kutwa Bwana Maka, hebu tusumbue bana, ule zunguo na leo utaki kutusumbua nini? Shukrani.
Asante.
Asante sana Profesa. Labda pengine Maur, tukisema ya kwamba wakuja ni watu gani? Watu wakuja na wenyeji ni watu gani? 0732917917. Tuko live. Je, unadhani viongozi watatu walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wana uwezo wa kukabili swala la uskota na kulimaliza kabisa?
Swahilipot FM, halo.
Swahilipot FM, halo.
Halo.
Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutoka Gongoni sub county ya Magarini.
Gongoni sub county ya Magarini. Karibu brother.
Shukran. Salamia Muru Maka.
Amesalimika.
Yes, bila shaka mimi waupenda sana mchango wako, na nafikiri kwa hakika vile umesema kwamba mwadui wa mpwani ni mpwani, sababu wenzetu wamehusishwa hata mambo ya mashirika hizi cooperatives, watu wanachukua mikopo. Unajua watu wanaposema watu wa Mount Kenya hata wana ubinafsi, mi nasema hawana ubinafsi. Wale watu wamepangwa jinsi ya kupata mikopo, watu wanapata title deeds za shamba zao. Huku kwetu unakuta shamba ziko, viongozi hawataki kuelimisha wale wadogo ili wapate fursa ya kupata mikopo. Kwa hivyo wale bwana wana qualification kwa sababu wana mbinu ya kupata zile mikopo, ya sababu unaendelea mbele. Sasa nikija mambo ya chama cha Pwani, tumekuwa na shirikisho, tukakuwa na kaduasili, lakini hakuna mtu anataka kuunga mkono. Wa Pwani ninafananisha na sehemu za Western. Western pia hawana msimamo. Vyama karibu 50 zimeingia pale ndani, vimepenya. Pwani naye vyama vimepenya hapa Pwani. Kwa nini hatuwezi kuwa kama watu wa Nyanza na watu wa Rift Valley na watu wa Mount Kenya? Wakishika chama wanashika chama. Muru Maka amejaribu sana wakati mwingine kutetea ile chama cha Mzalendo, lakini hakuna watu walijaribu kuingia. Na leo hii tunakuta kwamba hatuwezi kutoa viongozi. Tumekuwa hivi punde na hii chama cha PA ambaye chama ilikuwa na wabunge kadhaa na ikapata MCA, lakini nakuta kwamba sisi wenyewe hatutaki kuitikia mwito na chama chetu cha hapa Pwani. Ijapokuwa chama haiwezi kuwa cha Pwani, ni chama iwe cha kitaifa nzima, ili tupate wafuasi na tupate watu wanakuunda sera zetu. Shukran sana.
Asante.
Asante sana brother kutoka maeneo ya Gongoni kule. Tuko live 0732917917. Maoni yako ni yepi? Swala sugu katika ukanda wa pwani inasemekana ni swala la uskota, na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake mwenyewe aliweza kuteua viongozi wa pwani, kwa sababu pwani anajua pale kiatu kinapofinya.
Swahilipot, halo.
Wa alaikum salam.
Ni nani, unapiga simu kutokea wapi?
Rashid Mambo Shangu.
Karibu sana brother.
Namsalimia sana kiongozi wangu Bwana Mauru. Mara nyingi swala la ardhi linapozungumzwa, wachambuzi wengi huwa lazima wazungumzie au kutaja ile ripoti ya Ndung'u ile. Hiyo ripoti ni maarufu na ni mimi mfuatiliaji sana wa mambo hayo. Nimegundua kwamba wengi wanapendekeza hiyo ripoti itumiwe kwa sababu inasemekana iko na suluhu ya matatizo yote ya ardhi Kenya. Mimi nataka Bwana Maka azungumzie kuhusu hiyo ripoti kabla kutoka hapa. Asante sana.
Ametaka uzungumzie kuhusu hiyo ripoti kabla kutoka.
Ile ya Ndung'u. Msikilizaji, tuko live 0732917917. Hiyo ndiyo nambari ya simu hewani. Maoni yako ni yepi? Mheshimiwa Rais aliweza kuteua viongozi watatu wa pwani kwa sababu ya kumaliza uskota pwani. Wataweza kweli?
Swahilipot FM, halo.
Halo, habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana brother.
Na mimi naitwa Thabiti.
Waitwa?
Thabiti.
Thabit, karibu sana kiongozi.
Asante ndugu yangu. Sasa nakwambia hivi ndugu yangu, waliochaguliwa na rais atikumaliza swala la squatter katika Mombasa, siamini kama wanaweza maliza swala la maskota. Kwa ajili swala la maskota ni mpango wa kuendelea kupigiwa kura katika mikoa hii ya pwani. Kwa ajili swala la maskota linahusika kisiasa.
Umenielewa bwana ndugu yangu? Kwa ajili karibu na kura utakuta swala la ardhi ndio linazungumziwa. Kwa nini linazungumziwa? Watu watavamia ardhi za watu na watauza zile ardhi kwa watu wengine. Kwa hivyo wakishakuwa wengi hawa wanapewa kibali sasa. Sasa wanapewa kibali na hawa wanasiasa ili waweze kuwapigia wakae madarakani. Kwa mfano ndugu yangu, Kibarani, Chuda, kote huku kulikuwa hakuna watu zamani, lakini swala hili linaendelezwa kwa ajili ya upigaji kura na uongozi wa kisiasa kuwa mamlakani. Kwa hivyo sidhani kama wanasiasa waliochaguliwa wanaweza limaliza hili swala, kwa ajili hili swala ndio linawasaidia watu wengi pwani kukalia madaraka kwa kutumia kura za wale maskwota na watu wanaouziwa viwanja vya watu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Thabit, asante sana. Salimia Profesa Naman. 0732 917 917. Tuko live. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na kwa sababu ya kutaka kumaliza swala la uskota katika maeneo ya pwani, alitweka mzigo huo kwa viongozi watatu wa pwani, His Excellency Governor Gideon Maitha Mung'aro, Waziri wa Uchumi Samawati Ali Hassan Joho na seneti wa bunge la Speaker wa bunge la Seneti Amason Kingi.
Swahilipotfm, halo.
Makanaki.
Hey.
Na nataka kumpiga msumari moto ndugu yangu Bwana Maka kuhusu, amesema kuhusu masala ya mnazi, anasema masala ya korosho. Ni kweli Mauri Bwana Maka, tulikuwa na PS yule ambaye yuko pale kaunti anataka Amadi Boga aliyenua nini, alikuwa kwa wizara mpatiwa yeye, hata jamii yake hakuwa hata na minazi ni korosho. Wale wa Meru wapatiwa pesa za kukuza zao la mkokali, je tumalize. Na kwa yeye ndio mmoja wapo alipeleka, aliidhinisha wale wa Meru wapatiwe pesa. Ndio nikakwambia ndugu yangu Mauri Bwana Maka, kile kitabu unachowewa utaka kukitoa tuzunguliwe. Kama huyo alikuwa kwa PS Amadi Boga akashindwa kuendeleza eneo lake la pwani, hawa mawaziri ambao wamepata fursa na rais kusimamia ardhi zinunuliwe, ni ardhi gani? Hamna ardhi. Nguje zikafunga na kujifunga viuno, watu waimbe tutabu three tabu. Bwana Maka, naona tunakwenda ishi baharini na maji, wasemaje hapo?
Asante Profesa.
Asante sana Profesa. Msikilizaji, tuko live 0732 917 917. Je, upele umepata mkunaji? Cha mno ni kwamba Mheshimiwa Rais ameteua viongozi watatu wa pwani kwa sababu siasa za pwani na swala la uskota limekuwa linawatatiza. Napatia viongozi wenu watatu wakubwa, His Excellency Governor Gideon Maitha Mung'aro, Waziri wa Uchumi Samawati Ali Hassan Joho na Spika wa Bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi, waweze kumkabili swala la uskota na kuweza kulimaliza, kulizika katika kaburi la sahau. Lakini tunajaribu kupiga darubini. Je, nuru itaangaza gizani? Je, viongozi wao watatu ambao wamepatiwa jukumu na Mheshimiwa Rais kuweza kulikabili swala la uskota wataweza kufanikiwa? Na ndio maana ndani ya studio tuko na Mauru Bwana Maka hapa. Maoni yako ni yapi? 0732 917 917. Mauru Bwana Maka, Pwani iko na mashirika mengi. Kabla ya kuweza kuchukua simu nyingine, tuko na mashirika mengi sana. Kenya Ports Authority KPA, kuna mashirika ya CDA, Coast Development Authority na mashirika mengine. Lakini wapwani wengi wanasema hawaya feel presence ya haya mashirika. Yani KPA iko, lakini unasikia minong'ono ya pwani wanasema we don't feel.
Halmashauri zimejaa. Halmashauri ya KPA.
Mashirika mengi, lakini tumsikize msikilizaji Chicha anasemaje wewe?
Halo, Swahilipotfm.
Hello, hello. Hello, Port FM.
Halo. Hey.
Hello, jambo tena. Ni Sami, imerudi kidogo.
Sami, karibu.
Mimi nilikuwa nataka kukumbusha kwa wakati mwingine nilisikia viongozi wa pwani wanasema wanataka kuunda kitu kinaitwa jumuiya ya pwani. Na wakasema watakuwa na benki, watakuwa na benki, watakuwa na mambo kadhaa. Ikawa sasa Mung'aro wakati ule ndio kama atakuwa ni chairman wa ile muungano ya pwani. Sijui kama pengine vilienda, mpaka utuambie pengine sijui vilikuwaje ama maelewano hata Kabla Tana River pia walikuwa watu wamekuja pamoja, ambapo ilikuwa ni jambo lingeleta fanaka katika mambo ya pwani. Mambo ya shamba kwa hakika imekuwa donda sugu, watu wanapigana saa zote, mambo ya kung'ang'ana mashamba. Lakini pia natakana watu waelimishwe kwamba upande wa Tana River watu wapatiwe kitu inaitwa Enclosure Act, wakuwe kuna kitu ng'ombe haiwezi kuingia kwa mtu mwingine. Waelimishwe kwamba ni sheria mtu aweke sing'enge kwa shamba yake, na kama haiwezekani wapande makonge. Makonge pia inakuwa wakati mmoja, hata kule Uingereza Agrarian Revolution, watu walikuwa wanapanda miti inakuwa kama mipaka yao, sababu unaona Tana River kuna shida sana kwa wafugaji na wale wakulima. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni kitu lazima watu waelimishwe ili watokane na mzozo. Kwa hivyo nafikiri pwani bado mbali sana kukuja pamoja na kuelewana, sababu kuna mjomba, kuna Mjikenda, na wote hawawezi kuwa na chama kimoja. Kuna Pokoma hawezi kubali Mgiriama muongoze, mjomba hawezi kubali. Kwa hivyo nafikiri ni jambo ambalo ni ngumu na ni ngumu na ni ngumu. Shukrani.
Asante sana brother kutoka maeneo yale ya Tana River. Mauru Bwana Maka, kabla ya kuweza kuchukua simu nyingine. Kuna mashirika pwani, Kenya Ports Authority, KPA. Ukisikia kwamba babangu anafanya kazi KPA, mtoto wangu anataka kazi pale KPA. Kuna shirika la Coast Development Authority. Kuna mashirika mengi tu bwana pwani. Unasikia mengine viwanda vimekufa kama vile viwanda vya korosho, viwanda vya maziwa, lakini yale mashirika ambayo yako pwani iko pia hili inaitwa Kenya Maritime Authority. Lakini ukisikiza minong'ono chini, ukienda maeneo ya Kisauni, maeneo ya Barisheba, ukienda maeneo ya Jomvu, Shanzu, watu wengi wanasema hawa feel presence ya mashirika haya ya kiserikali. Mauru Bwana Maka, je, ni kubaguliwa kikazi ama ni kukosa qualification ama tatizo liko wapi? Presence ya haya mashirika KPA ni kweli iko Mombasa, iko pwani, lakini hawa pwani wakisema kwamba we don't feel owning, wana haki ya kuoni mashirika haya ama ni mashirika ya kiserikali yanahudumia Mkenya?
Shida ya wapwani wengi ambao nasikia wakilalamika ni wale ambao wana fikra mgando. Fikra mgando, yani fikra zilizoganda. Kwa sababu wengi ya hao, hulka ya hao wanaolalamika kusema kwamba kwanza, kwa mfano, hawafili KPA. Wewe utakosaje kuifili KPA na hii KPA ikafungwa hapa sasa hivi, hili jimbo hii Mombasa inakufa. Yaani hii Mombasa hii hapa ilipo, uhai wake ni ile bandari.
Ikifungwa
Ikifungwa hapa hakuna Mombasa tena, itabaki ni kijiji.
Tulia hapo hapo Moro.
Hapo hapo.
Kuna watu wameitana kitambo tuwasikize.
Halo. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Makanaki.
Naam.
Makanaki.
Naam.
Mimi ni Shebe bwana, sio Profesa Namane.
Shebe Shebe.
Shebe, Shebe wa Majengo.
Shebe wa Majengo.
Shebe wa Kingorani.
Nakukumbuka sana Shebe bana.
Bado mimi namrejelea Makanaki kwa sababu tumekuwa wanaharakati pamoja katika Chungwa hai. Namuuliza swali la kwanza. Namuuliza swali la kwanza. Hii swala la Tana Delta na hii sugar ile factory ambayo ilikuwa kundi la kwetu. Hii Tana Delta bado ipo ama imekufa? Swala la pili, na kuomba unijibu hii. Galana Kulalu. Hii inaoniwa na nani Galana Kulalu? Kwa sababu hii sehemu Galana Kulalu tumesikia miaka na mtaka kwa pesa, hakuna aliyefaidika pale. Sisi wasiwasi wetu ikawa sije ikawa kama ile ardhi ya Vipingo. Baada ya 99 years ilipoisha ile lease, mbona viongozi wa pwani hawakusimama akasema kwamba hii ardhi ni ya wapwani na wapwani wanastahili kupewa? Sasa hii imemalizika kwa mwenyewe. Salamu alaikum.
So,
Asante sana Shebe.
Sema Shebe.
Rafiki yangu sema
Shebe wa Kingorani.
Shebe wa Kingorani Majengo.
bwana.
Tana Delta ipo.
Mjibu mwanzo.
Tana
Alafu utaongea na wale ambao wanasema hawafeel.
Delta ipo, na unapozungumza kuhusu Tana Delta unazungumza kuhusu sub county. Kwa hivyo sijui alikuwa anamaanisha nini anapozungumza kuhusu Tana Delta. Kwa hivyo kama ni sub county, Tana Delta ipo. Na
Kuna delta, hakuna Tana Delta mradi.
anazungumza mradi unaitwa Tarda ambao uko ndani ya Tana Delta, kwamba Tarda ipo na saa hiyo Tarda imekodisha hiyo ardhi kwa mwekezaji wa kibinafsi through mpangilio wa public private partnership, Ambao sasa hivi kunazalishwa mpunga mwingi sana huko kwa sasa.
Ashiri.
Tunapozungumza kuhusu Galana Kulalu, Galana Kulalu ni mradi ambao umetengenezwa kwa ardhi ambao unatambulika ni ardhi ya serikali, Government of Kenya Land. Eka 500 ziko Kilifi, eka 500 ziko ndani ya Tana River. Na kiasi fulani ya hiyo ardhi sasa imeanza pia kukodishwa wawekezaji wa kibinafsi. Hatari ya ule mradi ni kwamba ikiwa una 1 million eka na ukianza kuleta watu kwenda kuulima ama kuganyia watu pale, kuna uwezekano huyo 1 million acres utakapoanza kuzigawanya gawanya, kuna uwezekano watakuja watu ambao sio jimbo la Pwani, ambao ni wanaoshabikia masuala ya ukulima, wakiingia pale na watachochea katika kuharibu ama kubadilisha demographics za kisiasa, kwa sababu pindi tu katika maeneo yenu, tuseme tu kama kipande cha eka 500,000 kiingie watu takriban 10,000 na si wenyeji pale. Kesho wakienda kujisajili kama wapigaji kura, wawe watapiga pale pahali, wamebadilisha mfumo wa kisiasa ama hawajabadilisha. So yako mambo hayo, tuondoke hapo. Turudi kwa hawa wanaosema kwamba hawafili bandari. Wanaosema hawafili bandari wengi ni wale ambao hawajaajiriwa, kwa sababu sisi maradhi yetu Afrika sote tutaka kuajiriwa. Hii bandari ya Mombasa haiwezi kuajiri jimbo zima. Sasa utakuta wale ambao kwamba hajapata bahati ya kuandikwa kazi pale bandarini, yuko huku nje yuafyata, kukashifu, kuponda, yani kila saa anaona ile bandari kama ni negative. Lakini mbona wengine ambao hawakuajiriwa ile bandari wanaiona ni faida? Katafute kilori chako kibovu pale na uende ndani kule, uende ukatafute kubeba makonteina. Yeah, kuna makontena empty ya kuingiza ndani au kuna makontena empty ya kutoa kuleta nje. Kuna light cargo pale ya kubeba mizigo kutoa nje. Problem yetu sisi wa Afrika tuna hiyo maradhi sote.
Si rahisi hivyo, lakini utachukua kipika Utaingiaje?
Hapana, ni rahisi. Tukakodishe.
Uende ukodisha vipi uingie bana geti bana Mauru bana?
Wewe acha hiyo maneno hapa, twawakuta huku mashinani mwafanya harusi za milioni 2 milioni 3, twakuta watu hapa zikamzoga hapa wachangiana hapa kwenye WhatsApp.
Wewe unasema achukue kipika uingie bana poti ubebe container, atapata vipi?
Hapana. Yes, ngoja, Ikiwa mweza kuitishana WhatsApp group hapa mnataka kuzika mzoga hapa na mnachangisha milioni 3 ya kuzika mtu. Mbona hamwezi kuitisha WhatsApp group hivyo hivyo, mmoja akachangiwa akaenda kanunua kilori kama kile cha Alshabibi kibovu, kilori cha 500,000 cha 10,000 unanunua. Inakuwaje mambo yenu ya luxury mnaya afford? Yaani mauti kufa kwenu nyinyi biashara. You have that culture. Mshafahamu? Sasa katika mazingira yale, mbona hatuna culture ya kusema tuchangieni, comrades, hemu njooni makana kina fulani na fulani na fulani, mwenzetu hapa ameonyesha dalili kwamba tukimwezesha anunue kijilori hapa kibovu kimoja aanze nacho, tutaweza ku raise 10%. Tumpeleke kwa yule mwenye kumuuzia, atamlipa kama ni 500,000 ama atalipa milioni 1, ile ingine abaki kulipa polepole, aingie naye ataraza akatafute pale. Sasa sisi kitu ambacho kinaitwa pahali pa kutia pesa ama pahali pa kuweka risk hatutaki. Kila mmoja ataka kuajiriwa. KPA itaandika watu wangapi kazi? Sasa utakuta hata wale ambao hawana makaratasi stahiki ama stakabadhi stahiki za kuajiriwa pia iwe iponda KPA kwamba bana hawa hawaandiki watu kazi. Na ukiingia ndani, hata mimi nilikuwa na hizo dhana kitambo, nilipoanza kuingia ndani bandarini na kutembea nikakuta kweli tunasema kwamba watu wapo, lakini wengi wako pale ni wa pwani. Ushafahamu eh? Sasa shida hawa wa pwani na wao kama wanapolipwa mshahara wakija kwenye nje, wakirudi nje, ule mshahara wao hauna impact. Na kusema ule ukweli, watu wote wa kutegemea kuajiriwa hawawezi kuwa na impact kubwa unless wakiwa kidogo wise. Maanake mimi nimeajiriwa poti, nimekuja nimemsaidia brother yangu amefungua M-Pesa, au nimemsaidia mwingine amefungua ka insurance company. Hiyo ecosystem tutakuwa tuna feel ile impact ya kufaidika nao ama hatufeel ile impact ya kufaidika. So ukiritimba wa kiasi fulani kubana wa pwani katika kufaidika na biashara pale pahali upo, sisemi kwamba 100% haupo, lakini si vile unavyosema, ushafahamu, kutokamana na kwamba pia mara nyingi unakuta hata pale pahali kunawekwa kurugenzi ambao ni wa pwani, unakuta hawako tayari kusherehesha biashara yoyote kuzisukumia katika hao wa pwani, wako more comfortable kufanya biashara na watu wengine. Utakuta pia nao wafanya biashara, baadhi ya wafanya biashara wakipewa kazi kufanya, amepewa sijui enda kapake rangi ama sijui akafanya, akawa ni mvivu ama hawajibiki inavyostahiki. So basically, lakini huwezi kusema ukaidismiss ati kwamba hatuna impact, na ndio parastatal kubwa ambao tuko nao sasa. Na shida ni kwamba parastatal zote ziko katika jimbo hili, ile nyota inaonekana ni ile, na ile dhana iko ni kwamba watu wote wanataka waajiriwe ni ile ile, na hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa baada ya parastatal ya KPA, Leo tuko na county government hizi, si zinaajiri watu wengi? Sasa kwa nini mtu anataka atoke county government kazi, amepewa kazi county government, anataka kwenda kufanya kazi KPA? KPA kunini nyote mnataka kwenda huko? Kwa sababu kwingine kunafikia wanashereheshewa kwamba kule poti kuna magendo ambayo huko hakuna. Sasa ndio kila mtu unasikia kwamba wanaponda KPA, wanaponda KPA, wanaponda KPA, lakini ukweli wa mambo watu wote hawawezi wakaajiriwa ni shirika moja.
Moja.
Na lazima tuanze kuchangamka pia, tujifundishe na nini biashara.
Mauru Bwana Maka
Hapo hapo. Vijana wengi kitu ambacho wanalalamika swala ni kazi. Kazi.
Mimi binafsi nakubaliana na wewe fikra hiyo, lakini ni fikra potofu. Na mimi nikiwa mwanafunzi katika kidato cha 4 nakumbuka mwalimu anakuja darasani, anakuja na lugha hiyo ya kutucondition sisi, anakuambia you guys if you don't work hard you'll never be employed, you'll never got to get a job, good job. Sijui wazimu niliutoa wapi. Katika huo huo utoto wangu nikamwambia, excuse me sir, but I don't think I'm here to be coached to become an employee. I don't want to be a slave. At that time form 4 hiyo. Na mpaka leo ndugu yangu Makanaki, sijawahi kubisha mlango wa yoyote kuomba kazi kuajiriwa. Mimi nazungumza mimi kesi yangu. Sijawahi kubisha mlango wa yoyote kufanya nini? Nilitoka shule nikiwa mfanya biashara. Nimefanya biashara na walimu bwana. Nilikuwa natoka shule walimu na uaminifu. Nikiwa na uaminifu walimu wananipatia orders, nikija Mombasa niwanunulie makamera zamani kwa tunazinunua pale mapembeni kulikuwa na watalii, vile vibanda vya watalii vya masanamu. Naenda nanunua Nikon, nanunua Canon, nanunua nini pixel zile kama tatu hivi Fuji. Nikirudi nao mwalimu wa kwanza yule 1500, yule 1600 yule, na sasa nimepewa school fees ya kulipa shilingi 2900. Ndio school fees yangu ya mwisho nililipa nikiwa kidato cha 4. Sasa ile pesa nainunua, nikifika huko nimejaa kishenzi na senti, yani hapa, yani watoto, yani wale watoto wenzangu wanajua huu budake ni mtu na vitu vyake.
Sonko.
Kumbe ni mitoro tu ya kujipanga.
Mauru, muda umemalizika, tumebaki na kama dakika 6 hivi, na najua kwamba kuna minong'ono ya kwamba unaenda kupigania kiti fulani katika maeneo ya
Ushafahamu? So mimi sipiganii kiti pahali popote.
Tana River kule.
Sipiganii.
Sasa ni kiti unatafuta katika maeneo yale ya Tana River ama ni urais na chama chako hiki? Tunapoelekea mwisho mwisho.
Naomba usahihishe Kiswahili bwana.
Sahihisha.
Bwana, watu huwania wadhifa, sio kupigania.
Ni kuwania.
Ukitaka ni kuwania.
Very correct.
Ukitaka kuwa naweza kuwa na azma ya kuwania, maanake nyakati zilizopita niliwania wadhifa wa useneta.
Kidogo tuchukue simu ya mwisho tufunge. Hello Beyond.
Swahilipotfm, halo.
Makanaki,
Naam.
ndugu yangu Mauru Bwana Maka amenigusa mahali ambapo kuwa sikubaliani naye, lazima yeye kisiasa iwepo. Maswala amesema mwenyewe kuhusu maswala ya Kalala Kulala, wakiletwa watu watabadilisha pornography ya Tana River. Ni kweli KPA Bwana Maka 75% kwa kusema tu watu ambao wataka KPA wataki kazi KPA, hawafanyi kazi KPA. Ni kweli watoto wanakwenda hii 75% Bwana Maka ya huku pwani tu peke yake, ama kule bara hakuiko, kwa sababu KPA tunajua kila sehemu yote kuwa na 75%. Mwanzo alikuwa kwa mtu kama kufanya KPA, mtoto naye enda KPA. Sasa Mauru Bwana Maka ukituambia hayo ndio azungumza Bwana Maka, mimi napigana na wewe mpaka kiama. Haiendi namna hiyo. 75% lazima iweko kila kaunti na kila jimbo, na hii kazi za makazio yote lazima iweko 75% Bwana Maka, usiseme sijui nini Bwana Maka, hapo mimi naenda kukosa pakubwa sana. Haiendi hivyo, na ndio katiba inavyofuata. Hii katiba iliyokotoa ya kuziunda vyama kila baada ya mwaka chama kuunda chama, katiba gani na hiyo sasa katiba gani Bwana Maka? Shukrani sana.
Asante sana. Tumalizie malizie hapo kwa ambition yako ya kwamba ni kuwania kiti katika bunge ama ni urais na chama chako kipya, Mauru?
Sijafika pahali pa kutangaza ni wadhifa gani nitawania.
Ehe.
Na kile ambacho kinanifanya niko Tana River si hicho tu, yani masuala ya siasa, la hasha. Yataka uelewe kwanza kwamba Tana River ni nyumbani. Alafu mbali na kwamba ni nyumbani, hapa kuna uwekezaji mkubwa ambao nimeshawishi, ambao ninaingiza Tana River, ambao ni wa kuendeleza lile jimbo kiuchumi. Na nimefanikiwa sasa hii kuwa ndio mtu wa kwanza kuregister kampuni ya kiwanda. Yani serious project ndani ya Tana River, nikiwa ninalenga kuhusika sana katika uwekezaji wa agro industry. Tunalenga kutengeneza kiwanda kule cha kuzalisha miwa, kusaga sukari, kuzalisha mikindu ambao ni hii palm oil, na kuweza kutoa mafuta Yale ya uto ya kupikia, nikiwa nimeshirikiana na wawekezaji wengine wametoka humu humu nchini na wengine wanatoka nchi za kigeni.
Mhm. Mhm.
Yani hiyo ni katika sekta ya uwekezaji. Kwa hivyo masuala ya kuwania wakati bado upo, tutakuja kuyasema, haijafika wakati wake.
Ndio.
Sina haraka. Nyangumi huwa hana vishindo akiwa ndani ya bahari.
Mhm.
Manake na sia tukimuona bahari halichezichezi kadhani kwamba hayuko, yupo, lakini ikifika siku ya kuchepuka atachepuka tu na tutajua kumbe pia naye huyu yupo.
Mhm.
Kwa hivyo tusiwe na haraka kwa hilo.
Haya.
Shukran. Jibu nalo.
Zungumza na mtu wa Tana River kwa dakika moja.
Na mtu wa Tana River kile ambacho nitamwambia ni kwamba lazima yes.
Kiwanda maanake kinakuja kwa wanaotafuta kazi.
No, bila shaka kile nasikitika ni kwamba kama huyu naona huyu profesa anavyopiga hiyo kelele yake hapa anatoa 75%.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna mengine hata sasa tunafanya huko unaona, na vijana wetu tukiwapatia kazi ni wazito.
Mhm. Mhm.
Ni wazito. Kwa mfano nimekuja kushtukia kwamba Tana River nzima wanaojenga haswa kazi za ujenzi ni vijana wa kutoka katika jimbo la Kilifi.
Mhm.
Ukichukua wale wetu hawataki hizo kazi, na wakiwapo hawakufanyi vile inavyotakikaniwa. Sasa katika general utakuta katika jimbo la Pwani huyu anasema hata mambo ya hiyo 75 hapa unaona taskis sijui za ma supermarket. Nenda tu uingie supermarket hapa zile ambazo wawekezaji wanakuja wanaziwekeza hapa. Unakuta pale ndani wenyeji ndio wengi pale, ni mmoja mmoja. Kwa nini iwe vile?
Mhm.
Inakuwa vile kwa sababu ikiwa mtu atatoka na uwekezaji wake ng'ambo ama bara aje hapa na ajue kwamba wenyeji hapa ni watu wenye kupenda kuchapa kazi, ushafahamu?
Mhm. Mhm.
Hata kuwa na sababu ya kutaka kutoa mfanyikazi kutoka pahali pengine. Pale mtu anaona anachukua mtu kutoka pahali pengine ni kwa sababu anafikiria labda ile manpower, ile attitude ya kazi ambayo anaitaka yeye hapa haipati.
Mhm. Haipali.
Ndio unaona mtu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano, vipi wewe inaingia akilini ukute Mkisii ndo anauzamiwa pale Kengeleni?
Mhm. Mhm.
Inaingia akilini au inaingia akilini ukienda,
Si ni Mkenya.
Ni Mkenya lakini.
nimetoka Garissa juzi, mathalan nimesema tu
Si ni Mkenya.
Mm.
kwa mfano, nimetoka Garissa juzi na nikaenda nikaona vibanda vya Wasomali ndio wanauza marungi yao wenyewe.
Mkenya, wa Kenya ndugu
Na ni wa Kenya, yes, wajua
Wakenya.
zetu.
usielewe na profile mtu kwa kabila yake. Tunazungumza because these are the realities, lazima tusitaje, na una ruhusa ya kufanya chochote pahali popote.
Yes,
Kweli?
Umeona?
Katiba
because ni wa Kenya.
Hiyo ruhusa uko nayo, ushaona?
imetupatia ruhusa. Mm.
Hata ukienda kwa mfano ukienda Nairobi hapa akitaka kula wali biriani Ijumaa nitakwenda Mpambe California, na ile Mpambe ni ya nani?
Mm.
Ni ya Mswahili. Ushaona, tunajua pahali cha kupata kile unachokitaka. Sasa ukienda kama pale unafurahi kwa sababu umeona huyu yuko aggressive. Antoka mbali akuja hapa akafanya na anashamiri, anafaulu, unaona? Na ndio unaona watu wengine wanatoka kule wanakuja hapa.
Mm.
Sasa kile kinacho mimi point ninayosukuma ni kwamba leo kile kitu kitambo kiwe kinafika hapa paka wale wao wanaja kufanya ni kwa sababu hatujakuwa wepesi wa kwenda kukipokea kile na kuja kukifanya sisi.
Mm. Mm. Asante.
Ushafahamu eh? Kwa sababu ingefika pahali kusema kwamba nyinyi bana mkishavuna mamogoka yenu au mkishapanda marungi yenu, mkija hapa tulete sisi wenyewe tutayauza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio kama tunaelewa na kufikia hapo.
Sana sana sana.
So that is where the weak point is. Sasa lazima watu wachangamke.
Okay. Asante.
Asante sana.